Yetu,
Fahari yetu,
Ujiji yetu,
Ujiji yetu,
fahari yetu,
fahari yetu,
Ujiji yetu.
Asanteni sana, tukae. Ndugu zangu, nianze kwa kumtambua mgeni wetu rasmi wa shughuli hii ya leo, ikiwa ni siku ya kilele, ndugu yetu Mheshimiwa sana Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji. Niwatambue waheshimiwa madiwani walioko hapa, mpaka sasa wamefikia watatu: diwani wa Kitongoni, diwani wa Majengo na diwani wa Kasimbu. Nimtambue afisa tarafa yuko hapa, tunakushukuru sana. Uwepo wako unadhihirisha mapenzi ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inavyowapenda watu wake na kuwajali na kushiriki nao katika mambo mbalimbali. Tunakushukuru sana. Nimtambue baba mchungaji, mzee huyu hatuna cha kumlipa. Mwaka juzi tulikuwa naye, mwaka huu tumekuwa naye, na leo alituaga akasema na kwenda kwanza kwenye ibada, na mara baada ya kutoka nitakuja kushiriki nanyi. Tunakushukuru sana baba mchungaji. Nimtambue shekhe wetu wa wilaya Alhaji Sheikh Hussein bin Musa ambaye leo imetoka kivingine na ile Ujiji Day ikiwa mbele ya kifua chake.
Insha Allah.
Kwa hakika nimtambue Alhaji mpya Songoro Mnukwa, kaka yangu na mkwe wangu. Nimtambue mwenyekiti wetu wa UHDO, kwa maana mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wetu wa kamati Mzee Lumanya Katimba, kaka yetu Mzee Idi Mvano, kaka yetu kaka Abu Mvano, kaka Hamza Mvano, hata kama hayupo tutambue amefanya kazi kubwa sana. Mzee wetu Mzee Fube. Niwatambue dada zetu Bi Sakina Bi Saidi Kirusha, Hajati Tatu, Bi Zawadi, na watamkeni tu kwa niaba, najua kazi imefanywa na watu wengi, lakini watambue nikiwa mwenyekiti na mgeni rasmi ajue kwamba mpo na mmefanya kazi hiyo. Naomba kwa unyenyekevu niatambue mashirika, taasisi mbalimbali, lakini tumeshiriki kikao hichi leo na katibu wa mkoa wa ACT, sijui yuko wapi, mwakilishi yupo hapa, nitambue kuwepo kwake. Lakini leo nitambue fahari zetu mbili zilizohudhuria, Ukhti Takadiri na Ukhti Kole. Hawa wako kwenye majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Dakole ni polisi, Datakadiri ni jeshi la ulinzi na usalama. Ujiji yetu, fahari yetu, jambo kubwa sana.
Fahari yetu, Ujiji yetu,
Naomba nitambue taasisi yetu ya usafirishaji Saratoga, na tufikishieni salamu kwa mkurugenzi. Furaha yetu ni kubwa kwa ushiriki ulioonekana mwaka huu kwa Saratoga, na kila mwaka mmekuwa watu wa hivyo, endeleeni. Watu wa UBA, taasisi mbalimbali zilizoshiriki hapa tunazishukuru. Niwatambue wale wote mliohudhuria mkaacha shughuli zenu, mliojitolea vitu mbalimbali. Najua mtakuja kushukuriwa, lakini ikiwa mwenyekiti naona ni busara pia kuwatambua. Na mtambua mtu mmoja mmoja aliyefanya kazi kuanzia siku ya kwanza Mpaka leo hii. Lakini mtambue kijana wetu Bilali Isa Sadiki, unamtambua maksudi. Yeye sio mwanzilishi. Mwanzilishi kina mzee Lumanya, wote ni waanzilishi, sote ni waanzilishi. Lakini mtu aliyeleta wazo, itakuwa jambo baya sana kama tukumtambua katika shughuli na kilele kama cha siku ya leo. Msimamo, ulisimamishwa kule akisimama. Ni mtoto mdogo, kijana mdogo, lakini alitoa wazo. Wakati anatoa wazo hilo, kumbe kina mzee Lumanya wanalo kwa muda mrefu. Wakasema mtoto ametugusa na sasa tutasimama naye. Ndio maana wazee hawa, na nitumie nafasi hii kuwaomba radhi wazee wetu. Kwenye safari kama hii mitikisiko inakuwepo, dada zetu Dasakina na wengine, inawezekana kuna mahala tumewakwaza wakati wa mipango na mikakati. Wazee tunaombeni radhi, lakini tumeshuhudia uwezo wa mawazo yenu, namna mlivyosimama na jambo lenu, na leo jambo limekuwa. Ujiji Day, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo limeanzishwa kwa ikhlasi, kwa usafi wa moyo, ndiyo maana halijasimama pamoja na mitikisiko. Ndiyo maana leo unashuhudia katibu wa ACT yuko hapa bila kujali yeye ni ACT. Mwenezi wa CCM ndio anayeongoza shughuli toka jana, wakiwa hapa wote ndugu hawa. Ndio maana unashuhudia vyombo tunavyotumia ni vyombo vinaongozwa na ndugu yetu Kibera, mimi ni babu yangu Anzuruni, bila kujali ACT wake, kujali CCM wake, kujali uchauma wake, kujali ukafu wake, kujali uchadema wake. Ujiji Day inatuunganisha. Sote tuseme Ujiji Day inatuunganisha.
Ujiji Day inatuunganisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ni yako. Tunayo furaha kubwa sisi wana Ujiji, wana Kigoma. Na hapa naomba niendelee kusisitiza tamasha hili ni la kuienzi, kutambua thamani ya Ujiji, lakini ni tamasha la wana Kigoma wote, ni tamasha la Watanzania wote. Kama ambavyo Mungu alivyoweka ziwa Victoria katika mikoa ya kanda ya ziwa, lakini hawawezi wakatokea wanakanda ya ziwa wakasema ziwa Victoria ni letu peke yetu. Kama ambavyo Mungu ameweka ziwa Tanganyika katika maeneo ya Kigoma, bado Watanzania wote wataendelea kujifakhiri na kujidai na kujivunia ziwa Tanganyika. Kama ambavyo Mungu ameweka mbuga zile za Ngorongoro, Manyara, Mikumi katika mikoa ya Manyara na Arusha huko na Mara, lakini bado Watanzania wote watajivunia mbuga zile. Kama ambavyo Mungu ameweka katika nchi yetu eneo linaloitwa Unguja na Pemba, ni miji ya kale, miji ya kihistoria, lakini bado haiwezi kuwa ya Wazanzibari peke yao, bali itakuwa ni fahari kwa Watanzania wote. Kama ambavyo Mungu ameweka Kilwa Kisiwani, utajiri mkubwa wa kihistoria, kaweka Mikindani, utajiri mkubwa wa kihistoria. Na huyo Dr. Livingstone anatajwa ni mtu aliyefika Mikindani miaka akaishi pale kwa hakufika mwaka ya maisha yake akiwa pale, lakini bado Mikindani ni fahari ya Watanzania wote. Vivyo hivyo Ujiji ni fahari ya Wanakigoma wote, ni fahari ya Watanzania wote. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasubiri mkono ukatike, maana fisi ana kawaida ya kusubiri mkono ukatike. Wale waliotaka kutuchonganisha kwa umwanga na ugungu, Ubangwe, Umwandiga, Mwamgongo, Kalilani, Kaparamsenga, Ilagala, wakataka kuonyesha tamasha hili la watu wa Ujiji. Hawa ni Waswahili wa Ujiji. Kweli sisi Waswahili, lakini hili tamasha si la Wajiji, si la Wanyakaramba, si la Wabwari, si la Wagoma, si la Waha, si la Wabembe. Ni tamasha la watu wote wa Kigoma, mahama kana kwa muda ule ni wa Tanzania.
Na twendeni kifua mbele hivyo. Tamasha hili ni la Wanakigoma wote, ni tamasha la Watanzania wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tulisema mengi hapa kukuonyesha namna Ujiji ilivyo, namna ilivyokuwa ya kale. Nilisema hapa Ujiji tuna msikiti wa toka 1840. Ujiji tuna msikiti wa toka 1800. Toka 1800. Msikiti wa Kabondo ni toka 1800. Wengine wanasema ni 1705. Wengine wanasema ni 1785 msikiti wa Kabondo. Pale msikiti wa Kabondo kuna kaburi la Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali, amezikwa toka mwaka 1925. Tuna kanisa kuu la seminari, imesema hapa Bilali, 1813. Kwa hiyo tamasha hili halina udini, halina ukabila. Akitokea mtu anajivuna anaanzisha tamasha kwa misingi ya kabila, aendelee, tutamuunga mkono kwenye kabila yake. Lakini hili la Ujiji Day linawaleta pamoja Watanzania wote. Tulikuwa na shida hapa na meya jana, na kushukuru na kupongeza. Umeisema jana na mimi sikutarajia utasema wewe. Jana umenyooka, utadhani sio kiongozi wa serikali. Tuna shida hapa, unaenda migration pale unachunguzwa mpaka nguo ya ndani, mambo ambayo hayafanyiki sehemu nyingine. Mtu akisema, umemsikia Yasini hapa, Muha tena hajisifu, anasema sio mimi, sikuchanganya, mi Muha kwa baba na mama. Yasini ana miaka 74, maana yake ni Muha yuko hapa kwa miaka 74. Sikwambii Yasini 74, baba yake alikuwa na miaka mingapi? Muha. Lakini anaingia migration anaambia tukuchunguze, leta cheti. Mzee aliofariki miaka hiyo 74 iliyopita atatoa wapi cheti cha kuzaliwa? Mtu anasema mimi Mbembe, mimi Mbembe. Yani kuwa Mbembe ni kosa. Waziri katika serikali ya Mama Samia, Profesa nani? Palamagamba Kabudi amesema hadharani, makabila haya katika nchi, ukenda leo Mara, dada Maimuna yuko hapa, ukenda Mara pale kuna Wajaluo wa Kenya na Wajaluo wa Tanzania, ndio. Ukenda Tanga wako watu hao hao wako Tanga, watu hao hao wako Mombasa. Kenda Arusha ni Wamasai hao hao wako Arusha, Wamasai hao wengine wako Kenya. Ajabu ni nini Mbembe wa Kigoma aonekana hana haki ya kuwa Mtanzania? Haya mambo hayakubaliki. Na kwa nini iwe Kigoma? Hayakubaliki. Tunaye mtu hapa anaitwa Khalifa Maftaha Yenga, Mbembe, katika watu waliopigania uhuru wa nchi hii. Yule mzee alikuwa anafika mahala kumwambia Mwalimu Nyerere lolote. Tarehe tunazo, historia tunazo. Mbembe. Kina mzee Jumbe Rashidi, babu yangu, Mbembe. Jambo tunalokataa na tuwaambie wenzetu, wewe Muha, wewe Mbembe, lazima ufuate sheria za nchi. Yaani usijivunie na ukataka huruma hii kwa sababu Kabeke kasema hapa, basi ndio unatoka Kongo leo unataka uje uwe mpiga kura wa Tanzania. Hilo haliwezekani. Vyombo vitakuchunguza na vyombo vitakapokuchunguza vikibaini, lakini tutendewe haki na tupewe heshima kama Watanzania. Wako Wabembe wa Tanzania, wako wa Masanze wa Tanzania, wako Wabwari, wako Wanyakaramba. Unamwambia mtu alete cheti cha babu yake alifariki miaka 100, anakitoa wapi? Kwa hiyo nimesema haya mbele yako kwa sababu jana wewe ulisema, na kwa kuwa ulisema wewe, mimi nimejificha kwenye kwapa lako. Hawezi kunitafuta huyu Kabeke ajidai nini? Ah, meya yupo hapa. Ukitaka kuniuliza mimi njoo muulize kwanza meya. Meya akasema. Kwa hiyo tamasha hili sio la kabila, sio la dini, sio la ukanda.
Kuna watu wanataka kuanza kututazama, huyo mwenyekiti wake ni nani? Kabeke. La Kabondo hilo. Sio la Kabondo hili. Huyo aliasisi wazo wa wapi? Wapi? Katonyanga, la Katonyanga, sio la Katonyanga. Hili ni tamasha la wanakigoma kwa heshima ya Kigoma, sio la kabila, sio la dini. Ndio maana baba mchungaji yuko hapa na mwisho atatuombea, tutampa nafasi hiyo. Hatuwezi kukataa kwamba majority ya Ujiji ni Waislamu, hilo huwezi kulikwepa jamani. Majority ni Waislamu, isiwe nongwa. Haya ni mambo ya kimungu. Mungu ndio aliwafanya wazee wetu wakashtuka wako hapa na dini ikawafikia hapa, sio kosa. Ndio maana tukikwambia culture zetu, utamaduni wetu, mama zetu wanavaa buibui za ukaya, na mgeni rasmi amesema wale wote waliovaa buibui za ukaya anataka picha nao leo hapa. Waliovaa buibui za ukaya waje wapige picha na mgeni rasmi baada ya maneno haya kuisha. Lakini waliovaa kanga za zamani, na leo naomba nitangaze mbele yako, tuna kawaida hapa kila siku ya tamasha tunampata mama mmoja aliyevaa vizuri Kiswahili. Leo wameshinda mama zetu wawili waliovaa kanga za Kigoma kuna nini. Tumeshangaa kwa namna walivyotunza kanga zile. Naomba kina mama msimame, mgeni rasmi awaone. Hawa wameshinda, hawa ndio washindi wa tamasha letu leo, wamevaa kanga Kigoma kuna nini. Tunawapongeza kwa kutunza, mmetunza jambo kubwa. Kuna sherehe moja ilifanyika hapa kitaifa, zikatengenezwa kanga hizi, watoto wadogo hawajui. Kina mama tunawapongeza kwa kuja mmevaa hivyo leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu yetu inasema tuhifadhi urithi wetu, tulinde maadili, tuchochee maendeleo. Tulinde maadili, tuhifadhi urithi wetu, tulinde maadili. Sisi wana Kigoma tunayo maadili yetu. Kuna mtu leo anashangaa, Sheikh Kabeke unaenda kutunza Kisomanga, unaenda kutunza Ikonda. Hii mila yangu, desturi yangu shekhe. Wameenda watu kwa Mtume. Sisi Waislamu wameenda watu kwa Mtume, wakawa wanasema kilugha chao cha Kihabeshi, wanaruka juu. Mtume mpaka akauliza, hao wanasemaje? Mpaka wamevaa kama Kimasai, wanauliza hao wanasemaje? Masahaba wanaojua Kimasai kile cha Habeshi wakamwambia Mtume, wanasema Muhammadun Abdul Saleh, Muhammad ngoma. Mtume kaangalia ngoma, wao wanashangaa mimi kwenda kufurahikia hapa na Kisomanga, utakuwa uelewi tu. Kwa hiyo mgeni rasmi, shughuli ni yako, na sisi kwenye ugeni rasmi tunafuata ile itifaki tu kwamba lazima tuwe na kiongozi mmoja mgeni rasmi, lakini mgeni kabisa rasmi ni moyo, moyo wa kila mwana Kigoma, moyo wa kila mwana Kigoma. Dakole huyu ni OCD, alikuwa amekosa kabisa namna ya kusafiri, akawa analia, ananipigia simu, shehe, naona sitaweza mwaka huu. Amemuomba Mungu wake, bosi kamkubalia, tunamshukuru. Mfikishie salamu afande IGP, mfikishie salamu afande RPC kwa kuruhusu kuja, asante sana. Moyo sasa. Na mimi furaha yangu leo ni wewe meya, maana kwa kanuni za kidunia meya ndio mwenye mji. Funguo za mji anazo meya. Sasa madhali wewe unasimamia hili, tunakupongeza sana. Lakini tufikishie salamu kwa mkuu wetu wa wilaya, tunampenda, tunamheshimu, tunamthamini. Mwambie wana Ujiji wanamtaka. Tukisema wana Ujiji maana yake wana Kigoma. Hii tunasema kwa sababu ndio hatuwezi kuacha kutaja hiyo, hatuwezi. Na ukikataa Ujiji unajinywesha sumu, unajinywesha sumu. Uwe Mkristo, Ukristo umetoka Ujiji. Kanisa kuu limejengwa Ujiji. Kabla hiyo Katoliki haijajenga kanisa kubwa kule, imejenga Ujiji na mambo yote yalikuwa yanatoka Ujiji. Na pale seminari wamesoma watu miongoni mwao ni makamu wa rais mstaafu wa Tanzania Mpango, kasoma pale. Waziri wa elimu Mama Ndalichako kasoma pale seminari. Nani aleta ubaguzi hapa? Nani aleta ubaguzi? Hakuna ubaguzi. Muha ni Mtanzania, Muha ni Mkigoma, ni Muujiji. Mbembe ni Mtanzania, ni Muujiji. Mbwari ni Mtanzania, ni Muujiji. Na kuanzia sasa Tuseme wote ubaguzi basi. Mwambie mwenzie ubaguzi basi. Leo furaha tulionayo, mzee Mchujuko anakuja Ujiji, mzee ambaye juzi nimekutana naye Saudia, kuniona kumbe kishaniona siku nyingi, mimi mdogo sana kwako. Sawa Kabeke, Kabeke ndio mimi. Hawa ndio ukisikia Ujiji kina Mchujuko ndio Ujiji. Hawa wazee wangu pale, mzee nani wako hapa, wako wazee watukufu hapa, wazee wa Ujiji, na tutawasimamisha hapa mbele yako. Wako tumeamua wazee watatu leo watuwakilishe. Kuna zawadi za fulana hizi watapewa hawa wazee, tutakutajia na heshima hii utaifanya wewe kuwapa fulana hizi, akiwemo Mwalimu Kisongo, mtu ambaye amefundisha sana, ana walimu, ana wanafunzi mpaka Ulaya. Kuna mtu mmoja ameshakuwa mkuu wa jeshi la migration, ni mwanafunzi wake, sitaki kumtaja ili atajitaja mwenyewe kwenye roho yake. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi sikutaka kusema sana leo, lakini furaha imenifikisha kusema haya. Niwapongeze viongozi wote, kaka yangu Tamim, mjukuu wa Sheikh Said bin Abdullah, mwanazuoni aliyoelimika Tanzania na akenda kusoma Iraqi, nguli Sheikh Said bin Abdullah yule pale, Tamim simama. Ndio. Kwa hiyo tamasha hili liingie kwenye damu za wanakigoma wote, ndio wito wangu. Lakini tunaposema kuenzi maadili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ikupendeze kukemea jambo la ushoga. Tamasha letu linalaani, linapinga, linapaza sauti. Kigoma ina utamaduni wake, iwe kwa Wakristo iwe kwa Waislamu, ina utamaduni wake. Moja ya utamaduni wa Kigoma ni heshima, na moja ya heshima kubwa ni kuto watu kuingiliana kinyume na maumbile. Haiwezi kuwa sifa ya Kigoma, haiwezi kuwa sifa ya Mwanga, haiwezi kuwa sifa ya Ujiji, haiwezi kuwa sifa ya Gungu, haiwezi kuwa sifa ya Bangwe. Eti kina mama wanaandaa harusi, wanawaita mashoga ndio waje washereheshe harusi. Haiwezekani. Tukatae. Mwambie mwenzio tukatae. Mwambie jirani yako hapo tukatae. Ushoga Ujiji hapana. Sema ushoga Ujiji hapana. Ushoga Mwanga hapana. Ushoga Gungu hapana. Haya niamua kuyasema maksudi katika kusafishia njia ili uje useme na umma huu. Lakini nimalize kabla sijakukaribisha kukuambia nimetumwa na diwani wa kata hii, anasema anakushukuru sana tena wewe na mkeo. Yeye ana mtihani mkubwa wa kuuguza, na nitaomba mwisho hapa tumuombee dua. Anakushukuru Bwana Milindi na anasema we ni mtu wa aina yake. Lakini nimuombe, mimi ndo haki yangu kukaribisha. Niwashukuru madiwani mliokuja. Huyu Bwana Musa ananipigia simu sijaja hata Mwanza. Ambaye shehe, tumepata kadi yako, tutakujulisha tutakuja. Lakini diwani wa Kasimbu, umeona vijana wa Kasimbu, tuwape nafasi, tuwape fursa. Nimuombe Himidi, navua kofia yangu, wewe umlete meya. Nimewambia jamaa, sisi watu wa staarabu. Kasema hapa shema nani mambo nani kakaangu Shabani Mambo. Asema hakuna mtu anaweza kuja kufundisha siasa Ujiji. Tutakuwa watu ajabu sana kufundishwa siasa. Wazee wetu ni wanasiasa wa kale. Mimi huyu Kambiro namuombea Mungu siku yoyote huyu awe hata wa mkoa huko. Acha mambo ya wilaya wilaya, tunamuombea Mungu awe wa mkoa kwa sababu anaweza kuupepeta. Unaweza. Kaka Shabani Mambo amesema sisi hatufundishi siasa. Sisi ni wanasiasa tunaojua. Tukifika wakati wa siasa siasa, tukimaliza siasa tunarudi kuwa wamoja. Ndio sifa yetu. Mzee Simba yuko pale ananisikia, anajua hilo. Sensei simama. Huyo hapo sensei. Msimamishe huyo sensei, sensei simama. Kamana huyo anajua kupiga ngumi hata kwa konzi. Yaani ile ngumi inaweza kutengenezwa kwa konzi. Yaani usimfuate nyuma ukamshtua hivi, utajikuta meno matatu hakuna. Karibu sana, tumefurahi. Mwakani wana Ujiji, wana Kigoma, tuje na watoto wetu.
Tujitahidi. Bwana Mbogo ametuonyesha mfano, na mimi nimekuja na mke wangu. Simama mzee. Na watoto wangu nimekuja nao. Kuna dada yetu pia na yeye kama yule yule wa Mara wa kwanza yuko wa Mara wa pili. Simama Aziza. Na wewe ni wa Mara lakini Manyema. Tumekuja naye. Sasa Himidi, tunataka meya akishasema tumefanya hivi, kuna watu wanaweza wakahoji. Jamani, sisi tunajua dini yetu. Swala ya dhuhuri inaanza toka jua kusimama na kukengeuka kidogo mpaka jua kufika kivuli mfano wake. Sasa maswali kama hayo huwezi kuulizwa Ujiji. Sisi tunajua, hatubahatishi. Kwa hiyo meya anazungumza, akishazungumza tunaenda kuswali ya dhuhuri. Na wageni mtakusanya, badala ya sala rakaa 4 tutaswali mbili mbili. Uislamu ni dini ya kitaalamu. Ni dini inafahamua, inajua mipango. Na kijana mmoja meya nilisafiri naye tukawa tunasali zile mbili mbili za safari. Sasa tuliporudi Mwanza tumekaa, akaona zile mbili mbili hatuswali. Sasa aniuliza, Sheikh, nina swali hapa. Nikamwambia uliza. Hasa zile za kijanja zile vipi zile? Mbona hatuziswali? Ibidi njoo mkaribishe meya kwa heshima yake. Meza itifaki za meya wewe unazijua. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UHDI Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa waratibu na waandaaji wa tamasha hili, viongozi wote, wazee maarufu wa mji wetu waliopo hapa jukwaa kuu na waliopo huko, shehe wetu wa wilaya, wananchi wote, naomba kwa ufupi itifaki imezingatiwa. Nirudie tena, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa kazi ndogo ya kumkaribisha kiongozi wetu na bosi wangu ambaye ndiye meya wa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Niombe dakika moja niseme jambo. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Kabeke, tamasha hili lengo lake na madhumuni yake ni kutuunganisha. Leo tumewaona baadhi ya ndugu zetu ambao wanatoa ushuhuda hajawahi kufika Kigoma miaka 50 40. Wapo ndugu zetu wengine wamekuja na watoto wao. Yeye ni mzawa wa Ujiji Kigoma au Mwanga, ameoa Musoma. Mtoto yule ana mzazi mmoja wa Kigoma, mwingine wa Musoma, lakini leo kafika Kigoma. Kwa hiyo tamasha hili tukiliendeleza litasababisha tujuane wana Kigoma na wana Ujiji kwa ukubwa wetu. Umetolewa mfano hapa wa dada yangu hapa ambaye yeye kwa nafasi yake ni OCD Kinondoni. Ukienda ukanda ule wa Tegeta, sijui Madale, sijui wapi, kote kule kuko chini yake. Leo kama mwana Kigoma ukipata shida kweli kweli eneo lile, una msaada hauna msaada? Una msaada? Tujibu, una msaada hauna msaada? Nafasi yake huyu ni wilaya nzima ile, lakini usingemjua kama sio kufika kwenye tamasha hili. Je, hiyo ni faida sio faida? Tumeambiwa hapa na Mwalimu Bilali kwamba tunao ndugu zetu wa kutoka sehemu za jeshi. Inawezekana ukitoka hapa ukapata mawasiliano, umekwama huko, unataka kulala stendi, utapiga simu kwa yule ndugu yako yuko Simiyu, umepata msaada au kupata msaada? Umemjua wapi? Kwenye tamasha la Ujiji Day. Ni kweli sio kweli? Sasa niwaombe tusidharau hivi vitu. Sheikh Kabeke ana majukumu mengi, lakini anaamua kuacha majukumu yote anakuja. Shehe siku ya Ijumaa, tamasha hili limeanza jana, alikuwa yuko Bukoba, alikuwa kwenye majukumu mpaka jioni Ijumaa. Jana Jumamosi asubuhi anatakiwa kufika Kigoma, kasafiri usiku mzima kutoka Bukoba hadi Kigoma. Ni kilomita ngapi hizo? Shehe, Mungu akulipe kila la heri. Unaacha majukumu mengi, lakini shehe sasa hivi ni mgonjwa. Shehe anaumwa kwa sababu anasafiri kila siku.
Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu wote, hili ni ombi langu, tuendelee kumpa moyo mwenyekiti na tuendelee kusapoti tamasha letu. Tuko tayari ndugu zangu? Lakini kwa wale wageni Kigoma mnayokuja, nadhani mnaona imebadilika. Ni lazima haya pia tukikutana tuyaseme. Mheshimiwa Meya, nakuibia dakika moja, naomba uniruhusu bosi wangu. Kigoma imebadilika kwa maana ya kwamba nyinyi mnaotoka, tumeona hapa kuna mainjinia, kuna madaktari. Mnapokuja mnaweza mkaziona fursa. Leo tunavyoongea, wamesema hapa baba yangu aliokaa meza kuu, Mheshimiwa Rais ameleta hela Kigoma leo. Ukienda pale Bangwe inatengenezwa chelezo, yani sehemu ya kutengeneza meli ambayo Tanzania nzima hakuna. Meli zinatengenezwa pale. Hivi tunavyoongea, Liemba inakaribia kumalizika ianze kazi. Ziwa Tanganyika tumeletewa pesa na serikali pia ya kutengeneza meli zingine kwa ajili ya kuinua uchumi wa watu wa Kigoma. Tunawaomba mnapotoka mkirudi mzione fursa. Tunavyoongea hivi huku Kisesi, eneo la airport kwa juu wanaita kata Machinjioni, tumeletewa pesa za kutengeneza chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili. Chuo hichi kinatengenezwa na hospitali ya kanda. Maana yake nini? Wamesema hapo waliokuwa wanatengeneza igizo fupi, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na watu karibu 6,000 ambao watakuwa ni watumishi, wanafunzi wa chuo. Ukijenga pale nyumba zako za kawaida, chumba baraza, chumba baraza, wazungu wanaita apartment, utapata madaktari na wanafunzi watakaoweza kupanga. Mtu wa Kigoma ulioko kwa Dar es Salaam utatengeneza pesa zaidi. Na waombeni mtengeneze hata hosteli ndogo ndogo. Kila chuo kikuu kinakaribia kumalizika, tuko asilimia kama 78. Kutapokelewa wanafunzi wengi sana. Lakini ukiacha hivyo, pale pale inajengwa chuo kingine kikubwa. Lakini huku Kagera chini huku Kasimbu kuna chuo kikuu kishiriki kinajengwa. Leo tunavyoongea zimeletwa pesa zinamwagika kujenga hospitali kubwa ya wilaya pale. Ukienda pale Kagera hospitali ya wilaya imeanza kazi. Jenga vyumba vyako vitatu vinne. Wewe kaa Dar es Salaam pale utaokota kodi. Ni faida sio faida? Lakini leo tunavyoongea huku Kisesi kuna kiwanda cha simenti ambacho kimeanza kazi. Nyinyi mkija mna uwezo wa kutafuta wekezaji mkatengeneza vitu vikubwa pembeni ya kile kiwanda. Leo Kigoma tunatengeneza kiwanda cha nondo na kiwanda cha mabati. Ni lazima mnapokuja kwenye tamasha hili tuwaeleze haya. Sisi ndio wadogo zenu tuliobaki hapa, tunataka mzione fursa. Lakini leo tunatakiwa tukumbuke kwamba njia hii ya kwenda Mwandiga vinatengenezwa viwanda vya juice, viwanda vya vinywaji mbalimbali. Ni lazima watu wa Kigoma mtumie fursa. SGR inakuja Kigoma, watu wa maeneo yote haya ya Shede na kadhalika, njia imeshaanza kulipiwa fidia, watu wanatolewa, treni ya SGR inakuja hadi Kigoma. Tunawahitaji mnapokuja Kigoma mzione fursa. Sisi kama madiwani chini ya meya tuko pale. Unahitaji uwekezaji wowote, kufanya kitu chochote, unasumbuliwa kuhusu kibali, unasumbuliwa kuhusu kupata ardhi, tuone sisi ndugu zenu, utapata ardhi kwa wepesi bila kutoa rushwa yoyote. Tunawaombeni mtutumie wadogo zenu. Sisi wengine tuliondoka tukaenda huko nchi za watu South Africa kama miaka 10 20, tumerudi, tumeamua tuje tukae Ujiji Kigoma, tuwasaidie ndugu zetu kuibadilisha Kigoma yetu. Kwa hiyo ni lazima nyie mnapotoka kuwa huko mtutumie sisi kupata maendeleo. Hata kama unahitaji kibali cha ujenzi leo umekwamisha pale, mfuate Mheshimiwa Musa huyu. Namba yake ukitoka hapa chukua. Juzi nitoe mfano, alikuja mama yangu familia mzee Kakoro, kaolewa pale kwa mzee Saidi Arubati. Akaniambia bwana, mimi nimestaafu, nimerudi Kigoma. Pale kwa mzee Saidi Arubati ni ukweli kwangu, banda limeanguka uani. Naenda manispaa naona nitazunguka kibali, nikamwambia mama jenga, nitakufa nalo mimi mdogo wako ndo diwani wa kata. Ni faida sio faida? Ni faida sio faida? Sikatazi serikali isipate hela, lakini kaja kujenga banda la uani, Mheshimiwa Meya, chumba na baraza alale. Tuna haja ya kumzungusha huyu mama. Nini ninachotaka kusema? Tumtumie Mheshimiwa Musa vizuri. Watu wa Ujiji, mimi niligombea nafasi ya umea na Mheshimiwa Musa. Uchaguzi si umeisha? Uchaguzi si umeisha? Naombeni tumpe sapoti Mheshimiwa Musa na tufanye kazi. Ni sawa sio sawa? Mimi namheshimu na nipo naye siku zote.
Tunataka tuijenge Kigoma yetu. Sisi hatutakiwi tuwe wasindikizaji. Mheshimiwa Rais analeta hela nyingi sana Kigoma na Ujiji. Sasa hivi niwaambieni ukweli, katika maeneo ya wazi, baada ya Mwanga kujaa, Kibirizi imejaa, Bangwe imejaa, maeneo ya wazi yote yako huku Ujiji. Ujiji baada ya miaka mitatu minne itakuwa kila nyumba ya Ujiji ina thamani vibaya mno. Tunatakiwa tulijue hilo. Miradi yote mikubwa ya kiuwekezaji, viwanda vyote, watu wakija sasa hivi manispaa tunaambia pelekeni Ujiji, Kisesi, Kagera na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima watu wa Ujiji tulitambue hilo na tufanye mambo makubwa ya kutafuta riziki tupate maendeleo. Mheshimiwa Meya, nisitumie muda wako, naomba nikukaribishe uongee na hadhara hii, ipo kwa ajili yako. Nilikuwa najaribu kusafisha safisha njia ili umalizie. Ndugu zangu, watoto wenu tupo, tutumieni katika halmashauri yenu. Ukija pale mkuu wa idara anasumbua na nini, Jumanne, Alhamisi ni siku za meya kuwa ofisini. Ingia mwambie nasumbuliwa kitu fulani, mtumieni, ni mtoto wenu mwana Ujiji. Meya huyu Musa, wengine hawaelewi. Musa ukenda pale kwa Biwembo ni kwao kabisa. Kwa hiyo Musa huyu kwa Biwembo kabla hajawa meya ana kawaida kila wiki kuja mara mbili. Ni mtoto wenu, ni mwana Ujiji mwenzenu. Ni sawa sio sawa? Asanteni na washukuru sana. Mheshimiwa Meya, karibu ongee na hadhara hii.
Ujiji yetu, fahari yetu. Sasa baada ya mstahiki meya kukaribishwa, kabla hajaanza kuzungumza, atafanya zoezi moja la ugawaji wa hizi t-shirt kwa wazee watano hapa na wengine basi tutawasiliana baadaye. Kwa hiyo naomba Mwalimu Abdul Samisi usimame uje hapa mzee, ili uweze kupata t-shirt yako ya Ujiji Day. Lakini pia mwalimu wetu na mzee wetu Mzee Zuberi Kisongo, na wewe utapatia hapo. Karogera. Lakini pia tunaye Engineer Sasilo yuko hapa, tumemuona naye pia achukue t-shirt yake, lakini pia atafuatiwa na Afande Kole Mashauri, naye achukue t-shirt yake hapo, na Afande Tiba Takadiri naye pia achukue t-shirt yake hapo. Lakini pia kutakuwa na t-shirt ya Shemlamba ataipata, namuona hayupo, ametoka hapa Shemlamba. Lakini pia bwana Suleiman Sadala, na wewe t-shirt yako pia utapata baadaye, utaniona inshallah. Kama hazitawatosha basi utapata wajukuu inshallah.
Ongeza kuelekea nazo, muongeze midi na madiwani waliokuja wote.
Waheshimiwa madiwani pia mlioko hapa, na nyinyi mtapata t-shirt zenu baadaye kwa shehe, wala hakuna shida. Na mzee Abumbano vile vile utapata t-shirt yako. Ujiji yetu, fahari yetu. Mzee Mapigo Saba watu wanaona na shehe tu, hakuna shida. Na mzee haya Mchujuko pia t-shirt yako nayo ipo, Alhaji kwa shehe. Baada ya hapo kwa rasmi unaweza kuendelea. Karibu.
Ujiji yetu, fahari yetu, Ujiji yetu,
Na afisa tarafa. Sio na afisa tarafa.
Fahari yetu, Ujiji yetu.
fahari yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Ujiji Sheikh Hassan Kabeke, Mheshimiwa viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa waheshimiwa madiwani, lakini pia natambua uwepo wa shehe wetu wa wilaya, natambua uwepo wa waandaaji wa tamasha hili, natambua uwepo wa baba mchungaji ambaye tulikuwa naye tangu jana, lakini pia natambua uwepo wa wazungumzaji wote waliotoa historia ya mji mkongwe wa Ujiji, natambua uwepo wa vikundi mbalimbali vya burudani na hamasa, lakini pia natambua uwepo wa waandishi wa habari, natambua uwepo wa wananchi wote katika tamasha hili, mabibi na mabwana. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenijalia siku ya leo kuweza kukutana katika kilele cha tamasha letu la Ujiji Day, tukiwa na furaha na wananchi wote ambao mliohudhuria hapa mmependeza, mkiwa na bashasha katika tamasha letu la Ujiji Day. Ujiji Day, Ujiji yetu, fahari yetu.
Fahari yetu, fahari yetu, Ujiji yetu.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mkuu wa wilaya ambaye kimsingi ndio alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu ya serikali alipata safari ya dharura kuelekea Dodoma. Wakati akijiandaa kuja, akapigiwa simu anatakiwa kwenda Dodoma, na yeye kama ni mtumishi hana hiari, akalazimika aanze safari ya kwenda Dodoma. Hivyo akaniomba niweze kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, na mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji ndiyo mwenye mji, nikasema sina sababu ya kutosimamia jambo hili. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu zangu, katika tamasha letu hili tunayo kauli mbiu. Kauli mbiu inasema tulinde maadili yetu, tulinde urithi wetu, lakini tuchochee maendeleo. Katika kulinda maadili, ndugu zangu, na mimi ninakemea kama alivyozungumza shekhe wetu, mji wetu ni mji wa kiungwana, ni mji wa kidini, na akemea wale wote ambao wanaendeleza vitendo vya ushoga katika mji wetu.
Asante.
Vitendo hivi vitatoa nuru na baraka ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa katika mji wetu. Na shehe, bila kumung'unya maneno, mji wetu wa Ujiji ulikuwa ni mji wenye baraka kubwa kama mlivyozungumza. Mimi nyumbani ni Ujiji, lakini nimezaliwa Mwanga. Tulikuwa tunatoka Mwanga tunakuja Ujiji kwenye hoteli nzuri, hifadhi, sijui nini zilikuwa ziko Ujiji.
Allah.
Tulikuwa tunakuja kula Ujiji Forodhani, kusoroza dagaa. Lakini yote haya sasa hivi hayapo. Nafikiri Mwenyezi Mungu ameghadhibika na haya mambo yanafanyika katika mji wetu. Niwaombe wanaume ambao wake zetu wanashirika na moja nyingine kuviendeleza vitendo hivi vya ushoga katika mji wetu, tusimame imara, tusikubali wanawake zetu kutukalia kichwani. Tunazo taarifa hapa, wako shemeji zetu, ninyi ndio mnasimamia mambo haya ya sherehe, kuwaita mashoga, mambo ambayo yanakiuka taratibu na mila za mji wetu. Lakini pia limezungumzwa swala la urithi. Tunapofanya matendo yaliyo mema na kukumbuka mambo ambayo walioenzi wazee wetu, tutakuwa tunawarithisha vijana wetu ambao nao wanaenda kukua, na kwamba wasiache tamaduni zetu za asili na kwenda katika tamaduni za kizungu. Amezungumza Mheshimiwa Himidi hapa. Sisi vijana wetu tuko pale manispaa. Mwezi mmoja uliopita, ninyi ni mashahidi, kuna nyumba iko tu hapa mkivuka barabarani hapa, kama unaenda kwa marehemu mzee Hamisi Bukuku, pale kwenye kona kuna nyumba ya dada yetu kina Rehema Ng'ombe. Nyumba ile ilipata athari ya barabara wakati inajengwa, ikaweka kreki, lakini wataalamu wetu walipokuwa wanapita kukagua vibali vya ujenzi, wakakuta dada yetu yule hana, wakamwandikia stop. Alipokuja ofisini nilimwambia endeleeni na ujenzi kama alivyofanya Mheshimiwa Himidi. Faida yake ni nini ndugu zangu? Kwa sababu mnao ndugu zenu ambao wako katika nafasi hizi. Niwaombe sana ndugu zangu, wale wote ambao mpo mbali na mji wetu wa Kigoma, mpo Dar es Salaam, mpo Mwanza, mpo Musoma, mpo Manyara, umefikia wakati sasa wa kuja kuwekeza katika mji wetu. Mji wetu huu unaendelea kwa kasi, lakini wana manispaa ya Kigoma Ujiji tutakuwa ni wezi wa fadhila kama hatutomshukuru na kumwombea rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametuletea katika mkoa wetu wa Kigoma. Amezungumza Mheshimiwa Himidi hapa na amenifilisi maneno yangu. Tumeletewa takriban trilioni 11 katika mji wetu wa Kigoma. Lakini katika fedha hizo ndugu zangu, tarehe 12 mwezi huu tulikuwa katika hospitali yetu ya Ujiji Kagera. Kwa mara ya kwanza manispaa ya Kigoma Ujiji tumeandika historia ya kuwa na hospitali ya wilaya. Tulikuwa tu hospitali ya wilaya ya manispaa. Hospitali hiyo imegharimu kiasi cha bilioni 2.2. Tayari tunayo wodi ya wazazi, Tunatengeneza wodi ya mionzi, wale wote wenye matatizo ya kansa na nini watapata matibabu hapa hapa Ujiji. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais atuletea fedha kiasi cha milioni 500 kwa ajili ya kujenga chuo cha uhasibu TIA, Tanzania Institute of Accountants. Chuo hicho kipo kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma. Watoto wetu wakielimika watapata ufahamu, wakipata ufahamu watakuwa ni werevu na mji wetu utaendelea. Tumeona leo, tumefarijika sana ndugu zangu. Tumeona ndugu zetu wa Kasimu Estate wamefika hapa, wameitanabaisha, na mmoja ni mhadhiri wa chuo Uganda. Yote hii ni kwa sababu ya elimu. Bila kuwa na elimu haya tusingeweza kuyapata. Lakini ndugu zangu, kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituletea kiasi cha shilingi bilioni 34 kwa ajili ya ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba, meli ambayo mwezi huu wa 7 inaanza kufanya kazi katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituletea fedha kiasi cha bilioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege ambao unakwenda kukamilika. Lakini kama